Jeshi la polisi mkoani hapa jana tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka wa 2020 majira ya saa 4 za usiku huko katika maeneo ya daraja la Mto Nduruma, kata ya Baraa, katika halmashauri ya jiji la Arusha, tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wanne wanaotuhumiwa kwa kosa la ujambazi wakiwa na silaha mbili za moto ambazo ni bunduki aina ya shotgun ambayo imefutwa namba na kukatwa kitako, pamoja na bastola moja aina ya Chinese ambayo pia namba yake imefutwa. Mafanikio ya tukio hilo yalipatikana baada ya kupata taarifa fiche toka kwa msiri, ambapo alitueleza kwamba kuna majambazi wanne wanatoka katika jiji la Dar es Salaam, lakini kati yao mmoja ametoka Mwanza wilaya Magu na mwingine ametoka Tanga. Majambazi hao ni kama ifuatavyo. Wa kwanza anaitwa Steven Godfrey mwenye umri wa miaka 32. Huyu ni mkazi wa Tabata jijini Dar es Salaam. Wa pili anaitwa Yunus Hamed, ana umri wa miaka 37. Huyu ametoka Korogwe mkoani Tanga. Wa tatu anaitwa Saidi Hamisi, huyu ni mkazi wa Kariakoo, Dar es Salaam. Wa nne anaitwa Msafiri Yohana, ana umri wa miaka 22. Huyu yeye ni mganga wa kienyeji na ni mkazi wa wilaya Magu toka Mwanza. Hii ni shotgun ambayo wameikata mtutu wake kama mnavyoonyeshwa. Tuliwakuta na bastola moja aina ya Chinese. Bastola hii tulikuta ikiwa na jumla ya risasi 8. Lakini pia tulikuta wana zana za kuvunjia. Huu ni mkasi ambao unaweza ukavunja nondo yoyote, chuma chochote. Kwa maelezo yao wanaita huu mkasi wanaita shikamoo mzee. Maana yake ukienda kwenye chuma, chuma kinasema marahaba, kinaitika mara moja. Lakini pia tumekuta wana mkasi mwingine ambao huu ni maalum kwa kukatia makufuli. Kufuli lolote hapa napo linaitika mara moja. Kuta pia wakiwa na mkasi mwingine ambao huu unaweza ukavunja na kuingia mahala popote. Tumekuta na hiki chuma ambacho hiki ni maalum pia kwa kubengulia au kuchimbulia. Sambamba na vitu hivi tumewakuta pia wana madawa ya kienyeji mbalimbali. Madawa haya walimwagiza mganga kutoka Magu ambaye aliwahakikishia kwamba kwa madawa haya hawawezi kukamatwa, hawawezi kuonekana, lakini pia ana uwezo wa kuwafanya walinzi waweze kusinzia. Na mganga huyu wakati alitoka kweli, inawezekana lakini sijui, kutoka Dar es Salaam mpaka huku hawakusimamishwa na trafiki yote njiani wala kukamatwa. Kwa hiyo wao kwa maelezo yao wanasema walianza kuamini kama ni kweli. Na hata sisi tulipomsimamisha alimwambia dereva asisimame, na alikuwa anatoa madawa haya akipunga mikono. Askari wetu shupavu wenye shabaha walimpiga vidole vyake vyote na sasa hivi ni majeruhi. Pamoja na haya, kuna gari mpya aliyokuwa anaitumia, tutaenda kuonyesha pale, Toyota Crown mpya ambayo majambazi walikuwa wanaitumia. Niseme katika tukio hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kabla hujaamua kupambana na majambazi au mtu hatari, lazima ujiridhishe mambo matatu. Kwanza, lazima mjue adui yako. Pili, lazima ujue ana uzoefu gani katika mambo ya kivita. Na tatu, lazima ujue ana silaha aina gani. Sisi jeshi la polisi, kama adui ana silaha aina ya SRA, sisi tutakuja na SMG. Kama anakuja na SMG, sisi tutakuja na light machine gun. Ukija na light machine gun, tutakuja na heavy machine gun. Kama ni heavy machine gun unayo, sisi tutakuja na anti aircraft. Na kama una anti aircraft, sisi tutakuja na RPG. Na kama ukija na RPG, tutakuja na 75 RR.
Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika tukio hili hatukupata muda wa kujua wana silaha aina gani au wana mbinu kiasi gani. Ni uzalendo pekee uliofanya vijana wetu kuamua kujitosa na kupambana nao. Watuhumiwa hawa tunawashikilia, tunaendelea kuwahoji na wameshakiri kufanya ujambazi katika mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Pwani, Mwanza pamoja na Tanga. Na aliyewaita kuja Arusha wamemtaja, tunamfuatilia. Ndani ya muda mfupi tutamtia mbaroni. Nitoe wito, na hii naisema kwa haki na kweli kutoka moyoni mwangu. Tulishasema Arusha utaingia, lakini hautatoka. Na ukifanikiwa kutoka, utatoka ukiwa jivu jivu.
Mahakama yetu itakwenda kutenda haki, kwa sababu hawa hawakuwa na nia nzuri na mkoa wetu, hawakuwa na nia nzuri na wananchi wa mkoa wa Arusha. Na nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama mkoa, nimeahidi kushirikiana na wajumbe wote wa kamati ya usalama ili kuulinda mkoa wa Arusha. Kwa hiyo RPC pamoja na timu yako nawapongezeni sana kwa kazi kubwa mlioifanya.